Kila moja hebu atupe macho huku ambako ndiko maji yanatokea. Mtaungana na msemo wa mkuu wa mkoa, Dar es Salaam hatuna mafuriko, ila tumeziba njia za maji. Ukiangalia nyumba ile pale mbele, iwe imepimwa na serikali ama haijapimwa na serikali, pale iko kwenye mkondo wa maji. Ukiangalia pia ukuta, ukiangalia hapa upo kwenye mkondo wa maji. Ukienda hili bonde lote huko pia utaangalia utakuta nyumba zipo kwenye mikondo ya maji. Sasa tukitoa elimu leo, wapo watu ambao wanadhani tunatania, lakini ni elimu ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam inahitaji kufumuliwa upya kwa kile kinachoitwa storm water system. Dar es Salaam ina mifumo ya maji ya mvua, na wapo wananchi waliojenga juu ya mifumo ya maji ya mvua. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kuwa na timu maalum ituonyeshe ramani ili tuweze kuokoa kizazi cha Watanzania wengi ambao wanaweza kufa kwa sababu ya siasa nyepesi nyepesi za kwetu viongozi. Tukitaka kutibu, Mheshimiwa Waziri, tunahitaji tuumie kidogo kwa mwaka huu ili mwakani tusiue watu. Juzi kwenye sherehe za Muungano, niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni. Kwa wale ambao hamkuja kabisa, hongereni, kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa ningetamani tu kuwaona mmejaa pale, sawa, it's fine, lakini baadaye ningeambiwa lile gari lililokuja na watu wamesombwa na maji. Serikali inajali maisha ya watu kuliko jambo lolote. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Jambo la nne, Mheshimiwa Waziri, barabara hii inawatesa sana wananchi wa hapa Kigamboni sana, na mimi nimekuja nimezungumza sana hapa, bado wananchi wanadhani tupo kwenye siasa, hawajipendei kwa sababu hawaoni kinachoendelea. Kwa wewe Mheshimiwa Waziri, tunakusudia leo utamke neno kwa wananchi hawa ili wananchi hawa wapime bado ni siasa au ni kweli. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Waziri, tunakutarajia hapa utamke jambo zito kwa wananchi hawa ili waweze kufarijika. Bashungwa hoye! Waziri Bashungwa hoye! Lakini Mheshimiwa Bashungwa, nilipokuja juzi hapa kuna vijana walisema hata mbunge hatumjui. Walisema hapa, uongo ukweli? Uongo ukweli? Kuna mambo makubwa mawili. Mheshimiwa mbunge, naomba uje kwanza. Mheshimiwa mbunge, naomba uje kwanza. Mheshimiwa mbunge hapa, mnisikilize hoja yangu. Kuna mambo makubwa mawili. Kuna wapo wananchi waliosema hata mbunge hatujawahi kumuona, hata mbunge hatumjui, ila kuna mambo makubwa mangapi? Kuna mambo makubwa mangapi jamani? Kuna siasa safi na kuna siasa chafu. Inawezekana kuna mmoja anatamani tu madaraka hutu, akaja akasema njeni kukoka mapema ili mimi niwe. Ukimuuliza mtu huyo atasema huyo hajawahi kumuona. Mbunge hoye! Ukweli hoye! Lakini pia jambo la pili, inawezekana kweli mbunge mwenyewe hajawahi kuonekana. Kuna mambo makubwa mangapi? Mawili. Kutoka mwaka 2024 mpaka 25 kuna mambo makubwa mawili. Wapo watakaoiona kweli kwa sababu wamelishwa hela, na wapo watakaoiona kweli kwa sababu hawajalishwa hela. Kwa hiyo mimi kila mtakachokiongea sasa hivi chote nakichukua nakiweka mfukoni, kitajidhihirisha baadaye. Lakini huyu mbunge ni miongoni mwa mtumishi wa mkuu wa mkoa. Asipokuja siku zile nilisema nitamueleza na atakuja hapa.
Ndugu wananchi, nimeletwa hapa kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, barabara hizi ambazo tunazikagua, lakini vile vile Mheshimiwa Ndugulile amekuwa akisemea changamoto za kivuko pale mnazozipata wananchi wa Kigamboni, na penyewe nitaenda tatafuta suluhu ya changamoto ambazo zimekuwa mkizipata pale mnapovuka. Ndugu wananchi, Kigamboni kwenye mikakati ya serikali, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba Dar es Salaam na takwimu za sensa za mwaka juzi 2022 Wana Kigamboni, mtembee kifua mbele mkijua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye upande wa miundombinu tumejipanga kuifanya Kigamboni iwe ni ya kisasa. Changamoto za mvua za El Nino sio kwa wana Kigamboni peke yenu, ni nchi nzima. Miundombinu imeharibika mikoa yote. Lakini pamoja na changamoto za mvua za El Nino, kwanza ningependa mfahamu wana Kigamboni pamoja na Watanzania wote, katika kumbukumbu zetu hapa nchini hatujawahi kupata mvua kama mvua ambayo tunaiona safari hii. Mvua za vuli zimeunganika na mvua za masika, lakini zimenyesha kwa kiasi ambacho hatujawahi kukipata katika kumbukumbu za nchi yetu. Niwashukuru wana Kigamboni pamoja na Watanzania kwa subira ambayo mmeendelea kuionyesha, lakini pia niwahakikishie pamoja na changamoto hizi hakuna barabara ambayo itaharibiwa na mvua za El Nino tukashindwa kurudisha mawasiliano ya kawaida, angalau shughuli za kiuchumi na utoaji huduma za wanakigamboni pamoja na Watanzania. Hakuna barabara iwe ni ya kitaifa iwe ni ya mkoa ambayo inasimamiwa na TANROADS ambayo itakatika mawasiliano tukashindwa kuirudisha kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameiwezesha TANROADS kupitia kitengo cha dharura. Ndio maana juzi mawasiliano yalipokatika hapa, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na niwapongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na idara ya matengenezo inayoongozwa na Dr. Christina Kayoza ambaye yuko hapa pembeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mlikesha kuhakikisha mawasiliano yanarudi, hata kama ni kwa tabu tabu, lakini angalau mwananchi wa Kigamboni ukitaka kwenda maeneo mengine ya Dar es Salaam, ukienda kwenda kuemea, angalau hata kama barabara inapitika kwa shida, angalau kuwe kuna uhakika kwamba utatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Nimekuja kwanza kuhakikisha maeneo ambayo yalikuwa yamekosa mawasiliano tunayatengeneza, muendelee kuwa shughuli ziendelee kama zinavyoendelea bila mkwamo, lakini tunajipanga na tumefanya tathmini. Mvua zitakapokatika sasa ndipo tutaenda kwenye kurudisha miundombinu kwa namna ya kudumu. Kwa hiyo nitakapoenda mpaka Mwasonga, maeneo ambayo yana mikwamo, wakandarasi tawaleta warekebishe ili muweze kwenda mpaka Mwasonga na wa Mwasonga waweze kuja huku. Lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mahitaji makubwa ya ujenzi wa barabara nchi nzima kwa kiwango cha lami, nilipokuja kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo alivyosema, kipindi kile nilikuja kabla hatujapata mkandarasi na kusaini naye, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kibali, tumesaini na mkandarasi Estim na ameanza kumobilize mitambo kujenga barabara kilomita 41 kiwango cha lami, na barabara hiyo itaanzia hapa ambako tupo kuelekea Mwasonga. Sasa Mheshimiwa mbunge, kipindi kile nilipokuja nikiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo, mkaomba kwamba barabara hii kilomita 41 itaishia njiani. Na mimi barabara hizi sio kwamba mimi ndiye natoa fedha, mimi ni mjumbe. Nikienda ziara wananchi mkasema hapa tunahitaji karavati, tunahitaji daraja, tunahitaji kujengewa lami, ninarudi kwa Mheshimiwa Rais Samia namwambia bwana, kule Kigamboni nilikuwa ziara, wananchi wanaomba 1, 2, 3, wakiwemo na mbunge wao. Kipindi kile nikawaambia tukiwa kule Aviki ambako eneo la Cheka ambako kinaishia kilomita 41, Mheshimiwa mbunge alipoomba kuongezewa kilomita 10 ili barabara mzunguko ukamilike, nikasema nitaenda kwa Mheshimiwa Rais nimfikishie ili ombi la wanakigamboni. Nimewaletea habari njema. Mheshimiwa Rais ameridhia pamoja na kilomita 41 tuongeze 10 ziwa 51 ili barabara hii itakapojengwa ikamilike mkanda mzima. Rais Samia oye! Ndugulile oye! Sasa ndugu wananchi, hata juzi wakati barabara hii imekatika, Mheshimiwa mbunge kakaangu Mheshimiwa Dr. Ndugulile akiwa Dodoma bungeni, sasa hivi bunge la bajeti linaendelea, Mmemtuma masuala mengi kwenye sekta nyingi, asipokuwa kule atawatetea saa ngapi? Kwa wale wachache ambao wanapima utendaji wa mbunge ni kuwepo, wanakosea. Kwa sababu daraja lilipokatika hapa, Mheshimiwa mbunge mimi alininyima usingizi, nikawasiliana na mtendaji meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, na nawasiliana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wananitumia video, tuko site. Mheshimiwa mbunge ananisumbua tukiwa Dodoma. Sasa mnataka mbunge wa aina gani ndugu zangu? Msukumo anautoa wa kutosha. Changamoto za pale Kigamboni kwenye kivuko, kila siku ya Mungu, changamoto za wananchi wa Kigamboni. Lakini akiwa bungeni haendi kutetea nani sekta moja ya ujenzi, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za maji na mambo mengine mengi. Na kama Kigamboni mnataka mbunge ambaye atawaletea alama za kudumu, muendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Dr. Ndugulile, kwa sababu kwenye mikakati ya serikali hata kwenye kivuko kile, Mheshimiwa Rais, bandari hii na uwekezaji mkubwa ambao unaendelea, lazima tufikirie mambo makubwa. Meli zikiwa zinapishana pale kila dakika 10, dakika 20, na hali ya kivuko ikaendelea kuwa vile, kivuko kinaweza ikasubiri masaa 6 meli hazijakatika, mtavukaje? Lakini Mheshimiwa Rais ametuelekeza, hebu angalieni wananchi wa Kigamboni tunawahudumia vipi, foleni na uwekezaji wa bandari, meli zitakapokuwa zinapanga foleni zinapita pale bila kupumzika, kivuko kitavuka saa ngapi? Sasa hivi tuko tunafanya usanifu wa daraja kubwa kama unapoenda kule New York, San Francisco, yote hayo yanafikiriwa kwa ajili ya Kigamboni. Rais Samia oye! Ndugulile oye! Kwa hiyo mmepata mbunge makini mwenye maono, mpeni ushirikiano ili Kigamboni izidi kusonga mbele. Kwa ndugu wananchi, naona wengine wako kwenye huduma mbalimbali, tumewasimamisha, sitaongea sana, lakini nimefika kuwathibitishia kwamba matengenezo ya muda mfupi ambayo yanahitajika, nimefika kuhakikisha wakandarasi wanarudisha mawasiliano kwenye hayo maeneo. Lakini vile vile mkandarasi Estim, mara baada ya ziara hii nitaenda kugonga hodi ya hazina ili wampatie advance ujenzi wa barabara hii. Mvua zitakapokatika, wakati mvua zinaendelea, aendelee kuleta mitambo Kigamboni, ili mvua zikikatika, kiangazi kianza, basi ujenzi uanze mara moja. Kwa baada ya ziara yangu nilipokuja, tulikuwa hatujasaini mkataba, mkataba ukasainiwa. Sasa hivi mkandarasi ana mobilize mitambo kipindi cha mvua, na lazima tuambie ukweli, tukisema tujenge mvua inanyesha, tutakuwa tunajifurahisha tu, tutakuwa sio matumizi sahihi ya fedha zenu nyinyi ambao mnalipa kodi kuja serikalini ili tutekeleze miradi ya maendeleo. Kwa lazima tufanye yale ambayo yatawawezesha muwe na mawasiliano ya kawaida, alafu mvua zitakapokatika kiangazi kaanza, ndipo ujenzi wa kiwango cha lami uweze kuanza. Na mimi ni waahidi wana Kigamboni, wakati wa mvua hizi mkandarasi nimemwelekeza mobilization iendelee, mitambo ije Kigamboni. Mvua itakapokatika, basi ujenzi kiwango cha lami uweze kuanza, na itakuwa kilomita 41, itakuwa kilomita 51, ili kuanzia Cheka kwenda Kimbiji na hicho kipande kiweze kuungana na hiki.